Vipi?
Naendelea.
Vipi, unazionaje chakula unakionaje? Usiku unakula nini? Nataka nikupikie pilau kuku.
Pilau? Mwenzangu. Ndio nimeshiba.
Au hutaki pilau nipike biriani?
Hata yenyewe nimeshiba.
Kula bwana, hapana, kula vya jioni napika vya usiku. Hivyo unakula ushibe.
Nakula ya mwisho tu ya.
Maneno ndo yanasuswa tu. Lakini chakula nataka ule ushibe mume wangu.
Nakula ya mwisho.
Nataka ujenge shavu yani. Kula. Kwa hiyo kuwa na amani tu, wewe kula.
Nimeshiba mwenzio.
Hebu kula bwana, au nikulishe.
Nimeshiba.
Amna, sasa mwanaume anatakiwa ale, mwanamume ale. Chakula cha usiku utakula?
Kwa hiyo pilau na kuku mwenyewe.
Tunakula wote.
Maisha yetu ni magumu ila tunaishi kama Rastafari, hatujapita maskuli la tunajivinjari kwa dambwe dambwe.
Tuna furaha kwetu, furaha tuna furaha Swahili kwetu furaha.
Hivi ni vituko sweleni, sweleni ni vituko. Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko.
Bwana nani huyu? Ujinga ndio sitaki. Acha ujinga bwana. Unajua muda wote wa masiala.
Eyo furaha mwanzo mwisho, tunafurahi hatuna hitimisho.
Mbavu.
Kwetu Uswahilini tunajidai, kuna michezo aina zote, huku ndo nyumbani, nitakwenda popote, ila Uswahilini ndo burudani. Vishiriku, vigodoro, disco vumbi, mchana na usiku kwetu hatulali kama mabundi.
We, hivi wewe unanifuatilia fuatilia sana nyendo zangu mimi wewe. Fuatilia nyendo zangu sana mimi wewe.
Nisamehe
Wewe unamnyima UNYUMBA mume wako, nikimnyima UNYUMBA mume wangu ulikuwa unataka nikupe wewe? Ulikuwa unataka nikupe wewe? Ulikuwa unataka nikupe wewe? Nakuuliza, ulikuwa unataka nikupe wewe? Ulikuwa unataka nikupe wewe? Pumbavu mmoja. Unamnyima UNYUMBA mume wake.
Utaona wewe, haki ya Mungu na kuapia.
Uso umekupalama kama ya laleba.
Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko. Niachie mayo.
Hivi wewe unajua nilichokuitia hapa?
Ndio maana nimekuja kuitikia wito ili nijue kitu gani umenitia.
Hivi nikuulize swali moja. Kuna kazi kibao zuko za kuzibua mifereji ya maji taka huko, mabomba yamepasuka. Waacha kufuatilia kama mjumbe kufuatilia, unafuatilia mambo ya watu ambao wengine hata hayakuhusu kabisa.
Sasa tatizo unajua unaongea lakini sijaelewa unamaanisha kitu gani.
Wewe unaelewaga wewe? Unaelewaga?
Sasa sisi ni jambo la kinini kwa sababu nafanya kazi ni kwamba
Huyo uliyemwandikia barua, huyo uliandika barua aende akachukuliwa aje sijui kwenye kikao sijui cha nini. Mimi ni mdogo wangu kabisa.
bwana.
Kwa hiyo achana na hayo mambo. Hiyo barua uliochukua ukaiandika, uliokuwa unaiandika hiyo, yanakuhusu hayo mambo? Unaandika barua, sijui unaingia ndoa za watu, zinakuhusu nini?
Kwa sababu ninachokumbuka ni kweli kuna mtu alikuja na shida yake ni kwamba ananyimwa UNYUMBA.
Sasa kwa taarifa yako, hiyo barua ulioiandika hiyo ya kwenda sijui kuitisha sijui kikao cha kina mama sijui cha mtu na mme wake, huyo uliyomwandikia barua mimi ni mdogo wangu.
Kweli niliandika hiyo barua. Sasa nilikuwa sijui kama ni ndugu yako.
Kwa hiyo barua ilirudisha majibu. Irudisha majibu na kuuliza.
Sasa tatizo leo ndugu yako nani kiburi. Hii barua nasikia ilichanwa.
Sasa ndo nakwambia hivi. Sasa kama unataka kuwa na mimi, unanitaka unitaki?
Mimi nakupenda bado.
Kama unanipenda, hizo habari achana nazo, kwa sababu sitokubali mimi ndugu yangu kwenda kumdhalilisha kwa watu, kwa sababu ni kama unanitaka mimi, basi hizo habari za watu achana nazo kabisa, yani ziache. Fanya kama yani uzikumbuki yani kwenye maisha yako. Na hata akija huyo mtu wako huyo, yani tafuta njia ya kumuondoa. Oh.
Sasa sikiliza, mama na mama hilo limeisha kwa sababu unajua mimi na wewe sasa hivi yaani najiona kama vile tuko mwili mmoja.
Kweli?
Haki ya Mungu na nasubiria tu tena. Tena.
Umetozoea sasa.
Kwa hiyo nasubiri tu mwaka ukikatika, wewe ndo unanichelewesha. Kwa sababu nataka nitoe barua, nitoe mahali, tuishi kama mke na mume.
Mimi ninavyokupenda ungejua.
Tufunge ndoa, watu wasosomole pale, wale washibe, maisha mengine yaendelee.
Yaani mimi kwako nimeoza.
Yaani wage siku zote wanajiuliza maswali hivi, watu hawatamani.
Ni wewe mwanamke, wewe umeniweka mimi masaa 3.
Muda wote nakusubiria. Hivi unaniona mimi sina shughuli za kufanya?
Kwa hiyo huo ubaili wako ndio kufanya wewe nitoke mimi haraka nyumbani kwetu nije kwako.
Unanisaidia tunasaidiana. Wewe mwenyewe una ziki kibao, ndio maana unakifuata 15,000.
Kusaidiana.
Ungekuwa una shida wewe kila siku usingekuwa unanipigia mimi simu.
Wewe si ndio wajibu wako kama mwanaume?
Na kwa taarifa yako, kama leo hiyo hela ulikuwa na ratiba nayo nishaitumia. Oa blaza, oa blaza, blaza.
Sema.
Sikia blaza. Blaza, na taarifa nyeti hizi zinakuhusu wewe.
Nyeti? Ha, nyeti na mimi ninazo.
Afu hicho kitu sikipuuzie blaza.
Mke wangu anichanganye, nayo nichanganye.
Sikia blaza, nipe dakika hii moja tu.
Ili achana na mimi.
Yaani watu wengine bwana sio kuja hata.
Kwa hiyo tunaongea hapa hayana maana.
Achana na mimi. Achana na mimi kabisa, masuala mengine yasio kuhusu sio nayaingilia.
Bwana nenda huko, ubaili tu umekujaa. Siji tena kwako, siji.
Usije. Ulivyokuwa unaniambia una shida hiyo hela, wewe mwenyewe nenda.
Bwana mwenyewe unatia hela.
Sina hela, wewe sura yako ilivyokaa kushoto hiyo kaa buti la mwanajeshi.
Maisha yetu ni magumu ila tunaishi kama Rastafari, hatujapita maskuli la tunajivijali kwa dambwe dambwe.
Jumbe. Odi. Ah, shit. Jumbe. Au yuko toi. Jumbe. Wa mjumbe. Ah, sawa wajumbe wengine hao kazi zao kama achane nazo. Jumbe anatembea kama nini, kama kuku bwana. Kuku yenyewe saa 12 kasharudi nyumbani hapa. Ah. Shwari. Ah, Jumbe. Mbona mimi nimefika muda hapa limekaa sana. Piga sana hodi na mpaka kidole hapa kimepasuka ikakeka tena vizuri, lakini vipi? Sema jana nimepiga sana simu, piga upatikani siku nzima. Yupo sasa hivi mke wangu, twende.
Sasa hilo ndio nitaka kwanza, nitoka nikupigie au nikufuate nyumbani. Ni kweli jana nilikwambia kwamba mke wako akija nipigie. Hapo unavyoniona nimetoka kata. Nimeitwa na wakuu wangu wa kazi. Baba nimesemwa. Nimesemwa kama nusu ninyang'anywe mihuri.
Sasa kwa hiyo kazi ndio basi ama?
Kwa sababu ananiambia ni wewe mjumbe gani, wewe staili gani? Watu wana shida kibao, mitaro imeziba huku, mamvua, maji yanamwagika ovyo. Wewe unadili na masuala ya mtu kwenye nyumba. Unadili na masuala ya kifamilia.
Kwa hiyo sasa sisi wenye shida kama hizo twende wapi sasa?
Sasa ndio hicho umesema kwamba kuna mshenga, kuna aliyefungisha ndoa.
Ndio, yani tena simekwambia pale kabisa na sherehe kubwa watu tu wamekula.
Wewe unashindwa kuelewa.
Ah, sasa nashindwa kuelewa vipi.
Kwa hiyo mimi nikusikilize wao kwangu wa kazi. Baba ujumbe nautaka mimi.
Kwa hiyo mimi unanisaidiaje?
Baba ujumbe mimi nautaka.
Ah, sasa wewe kama unataka ujumbe, kwa hiyo mimi unanisaidia vipi?
Sasa tunisikilize, utulize mshono. Nikuambie sasa kwamba mimi nakusaidiaje. Lakini swala kuniambia eti ni wakati kwangu wa kazi, never ever. Upo nyonyo? Titi upo? Ni ever ever.
Unanikereketa, unanikereketa.
Sasa sikiliza. Kwa sababu nakwambia ukiujua huu, sisi tunaujua huu. Mimi nataka nikuambie kitu. Niko na namba nitakupa. Ya mtaalamu.
Eh?
Ya mtaalamu. Mganga wa kienyeji, mtoto mbichi.
Kwa hiyo huyu anaweza akatatua matatizo yangu haya yote haya.
Baba hatari. Kwa sababu kama kumeshindikana, wewe kamtengeneza anajifanyia bingwa ya kupokea unyumba wa watu. Yesu anapewa unyumba wa watu. Sasa unamtengeneza sasa. Mtoto mbichi, mtaalamu huyo.
Sasa huyu ndo anaweza akafanya yote akawa everything.
Hiyo wewe sasa na mtaalamu mtakavyoshauriana, mumfanye chizi, mumgeuze kuku, mumgeuze kababu, awe anatafuna tu muda wote, au karanga anarushwa rushwa hivi, nyinyi ndio mtajua. Lakini yupo tayari kwa lolote.
Wazo zuri. Hilo wazo zuri. Sasa hapo sasa mimi si unajua mimi na kitu kimoja.
Ndio hicho.
Hapo mimi nakuaminia.
Sasa wewe sikilize, mimi namba yake ipo, lakini sasa sijui nimeiweka wapi. Sasa kuna sehemu naandika zile namba muhimu.
Ah.
Maana mimi ndo ananisaidia, sasa tunatamba mjini hapa.
Ndio.
Nyuma huko tuna mambo mengi, tuna siri zetu. Mtoto hatari. Kwani nikipata ile namba wewe baadaye nitafute. Yaani wewe yaani ni mwisho wa matatizo utaniambia.
Wewe usiniambie.
Oho, ndo nishakwambia hivyo.
Ah.
Kwa hiyo relax.
Basi sawa, hilo wazo zuri. Hapo sasa tunaweza tukawa
Wewe baadaye tafute.
mpango wa hiyo namba.
Si nishakwambia jioni.
Sasa sote na naye baadaye tena unaniruka.
Oh. Wewe baadaye njoo.
Si unajua mimi na yeye kitu kimoja.
Haina shida.
Hivi ni vituko sweleni, sweleni, sweleni vituko. Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko. Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko.
Mwanamke mtamu wewe.
Niachie mayo. Hivi ni vituko sweleni, sweleni vituko.
Msikilize.
Maisha yetu ni magumu ila.